Amekuweka hapo, wewe ni mali yake, wewe ni chantier yake. Hawezi kuangalia eti wanadamu basi wamekosoa, huyu hajui ya kusoma, hajui lolote, eti njo Mungu apite anababaika aseme yu basi, oh, I'm sorry kabisa ndugu zangu, sikujua kama huyu ataweza hii kazi, basi nasua na muondo. Siye mwanadamu ili apate majuto. Si mwanadamu, Mungu si mwanadamu ili aseme uongo. Akamwambia, unajua mahali Mungu amekutoa wewe Sauli, haukukuwa lolote lile, haukukuwa na neno lolote. Kuko watu Mungu aliwatoa katika matope, akawaweka kwa nafasi ya juu, akawaweka kwa nafasi nyingine, lakini walipofika sasa hapo wakamhepa Mungu, wakamsahau Mungu, wakaona kwamba hazingekuwa akili zao hawangefaulu, haingekuwa masemo yao hawangefanikiwa, haingekuwa uzuri na urembo wao. Kuko warembo kukuzidi, lakini wanalia. Wewe ni nani? Mungu amekupendelea. Jinyenyekeze. Kama Mungu amekuinua, heshimu na wengine. Kama Mungu amekukumbuka, usiwadharau wenyewe hawajakumbukwa. Kama Mungu kuna nafasi alikutoa akakuweka hapo, muheshimu Mungu na uogope Mungu zaidi na uheshimu watu wake, kwa sababu aliyekupa anaweza kukunyang'anya. Ukijua hilo utakuwa humble, utakuwa mnyenyekevu. Lakini ukisahau mahali Mungu amekutoa, basi utaenda katika njia zako na utamsahau Mungu aliyekupatia, kwa sababu mtu asiyekumbuka mahali ametoka, mahali amepita, huyo kabisa ni mwepesi wa kuanguka. Lakini anayefikiria na kukumbuka, Bwana kuna mahali amenitoa, akiona wengine anawapatia heshima. Kuna mahali Bwana amenipitisha, mimi mwenyewe nisingelivuka mahali pale. Ataona mwenyewe yuko katika magumu na mazito na mateso, atamhurumia, atamsikilia huruma, atajinyenyekeza hata kwake. Kuna mtu anaweza kupitishwa kwenye majaribu za ajabu, akiona sasa Mungu amemvusha hapo, anakuwa pengine ambapo ni pa usalama. Akiona mwenyewe angali anajaribiwa, anasema huyu ni mtenda dhambi, achana naye. Umesahau mahali Mungu amekutoa ndugu, usisahau. Kumbuka nini Mungu alikutendea ili umrudishie utukufu na umtii. Kumbuka Bwana mahali alikuvusha ili umutii na kutii watu wake, na Bwana atakufurahia. Usipoitii sauti ya Mungu, kwa sababu kuna mahali, kuna level ambayo Mungu amekufikisha. Usipoitii sauti yake, atakushusha kama vile alivyomshusha Sauli, akamkataa, akamuondoa kwenye ufalme. Jambo hili liliwahi kunifikia wakati moja, nilikuwa mbele za Mungu. Nilipokuwa nimejificha fasi fulani mbele za Mungu, nikaombea jambo fulani au nikaombea watu fulani hivi. Ndipo niliposikia sauti ya Mungu ikaniambia. Kwa wakati huo sauti ya Mungu ikaniambia, usipime kumtaja mtu huyo kwa maombi yako. Nikasema, Bwana, mbona huyu analisimamia kanisa? Mbona huyu ni mtumishi? Kama vile mtu akiombea kazi za Mungu anataja watu fulani, anataja maviongozi wa kanisa. Na mimi sasa nilikuwa naomba na kwa sababu ya kazi ya Mungu na kutaja sasa wa viongozi, nikataja. Bwana kaniambia wazi wazi. Ndio maana kuko wenyewe wako wanatumikia Mungu, lakini majina zao Mungu hazitaki hata na kuzisikia. Kuko ambao Bwana ni mtaratibu, Mungu hakika ni mtaratibu. Mungu ni Mungu tu. Mungu ni Mungu. Ndipo sauti kaniambia usipime kutamka jina hilo. Nikastope maombi, nikasema Bwana nini hii? Nikaendelea tena kuomba, nikasikia kabisa kwa uhakikisho kwamba usipime kumuombea mtu huyo, maana nilishaga mkataa. Huyo mtu nilishamkataa, simtaki. Nilisikia kama vile nasisimuka kabisa. Neno hilo lilinisisimua kwa sababu nilimjua huyu mtu, Ni mtumishi kabisa, anatumika na hawezi shinda kanisani na hawezi chelewa kwa programu za kanisani. Sasa hilo neno likanisisimua, nikasema Bwana, jambo hili limekuja namna gani? Basi ndipo kwa ingine turu nilikuwa tena simuchukulii, ndipo Bwana akaja kuniambia kwamba inakuwa sasa kwa njia nyingine. Mungu akaniambia kwamba, Roho wa Mungu akaniambia kwamba huyu nimemuacha, nimemuachanga kabisa huyu zamani, siko naye tena. Mimi kama mwanadamu nikajiuliza hivi, sasa ikiwa Bwana amemkataa huyu na angali kanisani na angali anafanya kazi na huduma, na kumbe huku Bwana alishaga mkataa zamani, Bwana wangu ni hatari sasa. Mungu ni mtaratibu, anajua kwamba huyu hata kama anaweza kuimba, kahubiri, akafanya mambo kanisani, akatoa na machangizo na machakumi na manini, Bwana alishaga mtupa. Sasa Mungu, nilikuja kuona kwamba Mungu ni mtaratibu, ni tofauti na sisi wanadamu kweli, kwa sababu ndipo Roho wa Bwana akanielekeza ati ona, Mungu ni tofauti na sisi wanadamu. Wanadamu tunazungumza sana. Sasa Mungu anaweza kumwacha huyo hivi, alishamkataa, lakini kwa sababu Mungu ni Mungu, anaweza kumwacha akahubiria wengine, akaleta wengine, lakini yeye alishaga kataliwa. Sasa akimwambia kwamba wewe ushaga kataliwa, atafanya vituko, atafanya uharibifu, kwa sababu yeye anajua mimi tu ni wa kwenda, nimeshakataliwa. Unaona? Sasa Mungu anamwacha hapo tu, eko anamwangalia tu, ni kama hamuoni, sababu Mungu ni wa wote wenye mwili. Sasa anawanyeshea mvua wema na wabaya. Sasa anaweza kumwacha huyu akatumika, akatumika, akafanya kazi, asichelewe kanisani, asishinde programu za kanisa, lakini Mungu alishaga muheba, alishaga mtupa. Ndipo nilimuuliza, nilisema kwa sababu jambo hili limerudi mara pili, nikaenda mbele za Mungu, nikalirudilia tena lile hitaji, nikamuuliza Bwana, unaweza kuniruhusu nende nikamwambie huyu mtu ili asitumikie bure, ili asichokee bure. Sasa mimi nikaonekana kama vile mimi ndio nataka kuonyesha upendo kumzidi mwenye naye aliyemuumba. Ndipo Roho aliponiongoza, kaa kimya, nilitaka tu ujue hili basi. Basi nikasema hapana, acha nizidi tu kumnyenyekelea Mungu, labda anaweza kuniruhusu. Nikaenda kule nikamwambia, ndugu, jirekebishe maisha yako, Bwana hakutaki ujiunganishie tena singa pamoja na Mungu. Yawezekana kuna mahali ulimchukiza Mungu. Sasa tayarisha mawasiliano, mahusiano yako na Mungu vizuri, ili usichokee bure. Sasa Bwana ndipo alinipatia neno lake. Aliponipatia sasa neno lake, nikajiuzulu. Bwana Yesu atusaidie sana. Akaniambia, unajua wakati Samueli aliambiwa na Mungu kwamba huyu nimeshamkataa, nenda ukapake mwingine mafuta, maana nimeshajichagulia kijana mwenye nguvu ambaye ninamfurahia moyo wangu, nenda ukampaka mafuta. Nini ambayo Sauli alisema? Sauli alisema yeye, Sauli alikuwa mwanadamu, Samueli alikuwa mwanadamu na alikuwa anatumiwa na nguvu za Mungu, lakini kwa sababu ni mwanadamu alifika wakati tena akasema, Bwana, nikienda kumpaka mafuta Daudi, Sauli angali anatawala, akisikia ataniangamiza. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana alimwambia nini? Aliona hofu ndani yake, lakini usisahau kwamba huyu huyu Samueli ndiye alikuwa anamlilia Sauli mbele za Mungu kwamba Bwana msamehe, Bwana fanya. Lakini alipofika wakati wa kumwambia nendo kapake mwingine mafuta, alisema hapa na mie ni danger hii. Sauli akisikia ninaenda kupaka mwingine mafuta ataniangamiza huyu Sauli. Unaona sasa, Bwana akampatia ingine strategy ya kufanya, akamwambia nenda katika hali Ya kutoa sadaka, uende katika hali ya kutoa dhabihu. Humo ndimo utakwenda kufanyia hiyo kazi ya kumpaka Daudi mafuta. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana akanionyesha kwa ajili ya huyo mtu, nikasema kweli Bwana, na mimi yakanipatia sasa kukumbusha Mungu kila wakati. Bwana, je, nimekwisha kukosea? Ikiwa kama huyu yuko nafanya jitihada hivi kanisani kwa kazi zako, anasema ni kazi zako, kumbe ni kilalo cha kuwavusha wengine. Ndipo neno linaniambia, Paulo akasema, nisiwe wa kuhubiria wengine, mimi nikawa wa kukataliwa. Bwana, naomba uniondolee kabisa laana hiyo. Tuwe tunajiombea wapendwa, hata kama tuko makanisani, tuko wapi, tuko tunamfanyia Mungu kazi, usisahau na wewe kujiombea mbele za Mungu, kumuuliza Bwana, je, ningali ninasimama vizuri mbele zako? Ili nisiwahubirie wengine niwe wa kwanza kukataliwa. Unajua neno la Mungu linasema eti wengi watakuja, Bwana nilifukuza pepo kwa jina lako, Bwana niliwaombea wagonjwa wakapona, Bwana niliwahubiria wengine wakaokoka, Bwana haunijui. Eti Bwana atasema ondoka wewe mtumishi muovu, sikukujua. Sasa atawaambia kama walikuwa wanafanya na hawakuwa wanafanya, watakuwa wako walikuwaga makanisani, walikuwaga wako wanafanya makazi makanisani, lakini Bwana alishaga watupa, alishaga wakataa. Kufika kwenye lango la mbingu. Ni bahati kweli, ni baraka. Ndiyo maana tuipiganie hii mbingu. Inapatikana kwa nguvu, ni kwa nguvu pamoja na unyenyekevu, pamoja na kuulinda utakaso na utakatifu. Wapendwa, nilisikia neno hilo lilinitetemesha, likanipatia na mimi sasa kuwa ninarudi mbele za Mungu kumuuliza kwa ajili ya maisha yangu na mimi ya roho. Nimuulize Bwana, je, ningali pamoja na wewe? Yalinipa hofu na mimi nikasema, Bwana, ikiwa huyu anakataliwa na wewe na iko mwa hizi pirika pirika za kwenda kurudi kwa kazi yako, kumbe haumjui, siko pamoja naye. Bwana aliniambia nilimutupa zamani huyo. Lakini dhamiri za mtu zinamwambiaga hapa kuna kitabia kichafu ambacho niko na lealea na kukumbatia ambacho Bwana hapendi, ndicho kilisababisha huyo mtu Mungu anamkataa. Kama vile ukiniambia hili neno tumesoma, Sauli alikuwa ameshajua kwamba ameshamkosea Mungu, lakini akafanya moyo mgumu, akajua kwamba Mungu atabembelezwa tu na sadaka na zabihu. Kuna watu wengine wanasema nitamtolea tu Mungu, lakini hii dhambi ni ulema wangu. Kuna mtu anasemaga mimi kweli mimi hiyo ni ulema wangu tu, hiyo dhambi mimi ilinishindaga kutoka emo, mimi ni ulema wangu, nikaulema kangu tu. Anawazia na Mungu sasa naye atafarijika tu, anasema okay, mbingu utaingia, hakuna shida, ninaelewa ni ulema wako, hamuna itakuingiza jehanamu. Yuko mtu anaweza kupenda, yani kukaripia wengine, kuwaambia, anaonyesha kwamba yeye ni wa level za juu kuliko wote, alafu usipime naye kumshusha chini. Yeye ni wa level za juu juu tu. Anapenda kuambia watu wengine, kuwakanyaga, wafunge vinywa vyao wasiseme lolote, maana yeye ni mkuu. Lakini yeye usimshushe chini. Yeye ni wa kupanda juu, wengine ni anawashusha chini. Katika maneno yake ni kushusha wengine chini. Kuko mwingine ana katabia, yani akiona mwingine anafanikiwa anasikia anaghadhibika. Akiona mwingine analia na mateso, analia na machozi, analia na shida, anasikia ndiyo furaha yake, anasikia hapa kabisa ndo sosi. Anajijuaga kwamba niko na hii tabia, lakini anasema mimi njoka ule makangu, anajifariji, anajitetea. Anawaza kwamba Mungu iko kabisa sawa sawa na yeye, Mungu atamuelewa. Kuna mtu unaweza kumwambia, ndugu, hali yako hii siyo njema, waendao mbinguni hawawi hivi. Anainuka ataku Onyesha kwamba wewe ni nani, uko nani, uko na kitu gani cha kunikosoa mimi, wala unionyeshe. Kwa watu hawapendagi kukosolewa. Anapenda hata kama unafanya dhambi unamwambia hey, it's okay, ni vizuri, hakuna shida. Mbinguni hakutaingia watu wa viburi vya namna hiyo. Usipobadilisha kauli zako hizo, kuonea wengine, kushusha wengine chini, wewe ni mubabe, wewe ni yote, nakwambia hiyo dhambi itakupeleka jehanamu. Bwana atakukataa kwa sababu hautaki kuonywa uonyeke. Bwana atakukataa. Siku moja utajikuta pamoja na ubabe wako, pamoja na kiburi chako, pamoja na kutokujishusha kwako. Unapenda wengine washuke chini yako, wewe ubaki wa juu. Iko siku utajikuta uko jehanamu. Na ulikuwa unatoa masadaka na machakumi, na ulikuwa hauchelewagi kanisani, na ulikuwaga kabisa haushindagi kanisa ibadani. Lakini hiyo haimkonvenkire Mungu. Hiyo haiwezi kumshawishi Mungu eti atapita nasema okay, fungua mlango aingie. Hiyo haitakuingiza kwenye lango la mbingu, bali watakatifu ndio watakaoingia. Na mtu kuwa mtakatifu ni kujikana mwenyewe na kujitwika msalaba wako. Kujikana usiwaze ni kwenda naambia watu nimeshaokoka, nimeshaokoka. Kujikana yale ambayo wanakuambia ndugu, hili sio jema, unaachana nalo. Roho wa Mungu akikuambia hii sio nzuri, usibishe kama vile Sauli alivyobisha mbele ya mtu wa Mungu. Lakini sasa Bwana, wakati mtumishi wa Mungu, ukiendelea na kusoma huku, inasema wakati sasa mtu wa Mungu alikuwa alishamwambia jinsi vyote namna Bwana alimwambia, ndo sasa akaja kukubali, akasema oh, uniombee msamaha kwa sababu niliwaogopa watu, nikaogopa watu, nikaasi sauti ya Mungu na sauti yako mtu wa Mungu, niombee msamaha. Utachelewa ukiwa unachunga mpaka wa kubembeleza kuacha zambi na katabia kako hako kachafu, utachelewa kama vile alivyochelewa Sauli. Huku kwa hii mistari panasema ya kwamba wakati alikuja sasa kusema, alikuja kusema kwamba amuombee msamaha, ati fatana na mimi, ambatana na mimi, ili kwamba nende nimutolee Mungu zabihu, nende kumwabudu Mungu. Ati Samueli akakataa, hawezi kushikamana naye kwenda kumwabudu Mungu. Ndipo alikwenda kumshika kwenye vazi, akamshika kwenye pindo la vazi lake, eti vazi la Samueli likararuka. Liliporaruka ndipo Samueli akamwambia Sauli, hivi ambavyo vazi langu limeraruliwa kwa kunisihi kwako kwamba niende pamoja na wewe kuabudu, hivi namna vazi langu limeraruliwa, ndivyo Bwana amerarua na ufalme wako. Haleluya, Mungu atusaidie. Hivyo ndivyo uko napinga ukweli wa Mungu, unazingatia tabia chafu na kubisha kwa uongo. Bwana atakukataa siku moja. Bwana atararua kile ambacho umekishikilia kwamba hiki hakiwezi kuniponyoka, hakiwezi kuniondokea. Siku moja utakutana huko tupu. Bwana Yesu atusaidie sana. Utalia ujute, utakosa wa kukukaribia, utakosa wa kukufariji. Bwana anataka ubadilike kabla hasira zake hazijawaka. Tusome katika kitabu cha Mathayo, tuangalie watu wengine nao ambao waliozingishia kwa uongo. Tuangalie Mathayo 26 mstari wa 6 hadi 12. Tuanze kwa 10. Yesu akatambua akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. 11. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote.
12. Maana kwa kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Bwana Yesu atusaidie na Bwana Yesu atupe nguvu na atushindie hali za argument. Bwana Yesu atusaidie tusiwe wabishi, tusiwe waongo. Kuna watu wanajua kuzingishia, wanazingishia lakini wanajua ukweli, wanaupita eko juu juu, wanasema uongo na wanajikausha na wanajikaza kabisa, wanahakikisha wanakausha macho yao na nyuso zao na roho zao, wanapita kwa ukweli juu, wanasema uongo. Unasikia na wewe sasa, kama hauna roho wa Mungu atakaye kufunulia kwamba huu ni uongo, utaamini na kusadiki kwamba huyu mtu kweli ananipenda, huyu mtu ana huruma na wajane, huyu mtu ana huruma na wamaskini, huyu mtu ana huruma kabisa ya nini? Ya wasiojiweza. Lakini neno limetuambia ya kwamba wakachukiwa. Nani angelijua kwamba walichukiwa? Mtu mwenyewe anasema kwamba mbona mnaharibu hii perfume, haya manukato, yangesaidia maskini. Usikie ujanja wa watu, porojo za watu hizo. Yangesaidia, tungeyauzisha, yangesaidia maskini, yangewasaidia wale ambao wasiojiweza, wagonjwa, wayatima. Lakini wameshachukiwa, wanachuki ndani yao. Kwa sababu gani? Haya mafuta, haya manukato ya bei kali aweze kumiminiwa Bwana Yesu. Kuko mtu mwingine anaona wewe haufai kupewa kitu cha thamani, wewe haufai. Ikiwa kama waliona Yesu hafai kumiminiwa haya mafuta, haya manukato ya bei kali ya thamani. So unaona mwanadamu ni mgumu, ni mwanadamu ambaye kichwa cha mwanadamu ni kikaidi. Mungu atusaidie kweli tusiwe na tabia kama hizo. Bwana Yesu ambaye ni Mungu amevaa mwili kuja kutukomboa, wakachukiwa. Kwa sababu gani huyu mwanamke hawezi acha? Eti sasa wanaonyesha wako na roho nzuri. Hawezi acha kumimina, kuharibu haya manukato, tungeyauzisha, tunasaidia maskini. Kwa nini wao wasikamate kwa mali zao walizo nazo nyumbani kwao? Kama wana haja ya kusaidia maskini, wangelichukua kwa pesa zao nyumbani kwao wakasaidia hao maskini. Lakini ni kupretend huko kote, ni unafiki, ni uongo, ni kuzingishia zingishia pamoja na kujitetea. Sasa Yesu apita naona kwamba kumbe mna roho nzuri kweli, kumbe mna haja ya kuwasaidia wamaskini. Sasa Yesu ni Mungu, anatambua ikiwa kama unayasema kwa ukweli toka moyoni mwako au unasema kwa ajili tu ya kuzingishia tu na kutaka kunafikia uonekane tu kama una roho nzuri. Na mtu anasema kutoa, kutoa, toweni, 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 Bwana atawabariki. Mwambie sasa naye atoe. Inakuwa ni kikwazo. Atasema na sauti ya kutomboka, atasema na sauti ya ubishi. Kwa sababu gani? Mwanadamu ni binafsi. Mwanadamu ni mbinafsi sana tena sana. Huyu mwanadamu amejawa na umimi, amejawa na ubinafsi. Ndio maana tumuombe Mungu atuondolee ubinafsi. Bwana tuondolee umimi ndani yetu. Umefunga watu wengi. Mtu anaweza kupenda chake kichunge, cha mwingine ndiyo tutawanye, tugawe, tugawe, tuonyeshe kwamba tuna upendo, tuna hali ya upendo, tuna mkono wa kutoa, lakini mgusie kumfuko wake. Unasikia sasa homa inampanda mpaka inafika kwa digrii 400. Ndio unafiki sasa ambao umejaa ndani ya watu, ndio ubinafsi ambao umejaa ndani ya watu wengi. Lakini makanisani hawakosekani. Kwenye ibada, kwenye mafellowship ya kila namna, yani kwenye vifungo vya maombi anaweza na kufunga naye pamoja na wengine akafunga, lakini ni mubinafsi ajabu. Taka sasa kumsikia, umuone, umugusie sasa. Jamani tulete mchango. Changeni, changeni, changeni. Leteni michango. Anapita anajitoa kwamba yeye ana roho nzuri, mimi ndo nitaenda nachangisha hiyo michango ili wasimgusie kwa mfuko wake. Wengine wachangishe. Yeye anapita anajitoa kwamba anajitolea kwamba mimi ninajitolea, mimi ndiye nitakwenda kuchangisha hiyo michango, nitaenda niko naikusanya. Uongo mtupu. Yeye hataki kuchangia, eti anajitoa volunteer, Ataenda anachangisha, kumbe anakwepesha yeye yake isiingie mule. Na kuna wengine wako makanisani na wanachukua kwa ile michango, anagavua, anatoa kwamba naye anaandikisha jina lake, kumbe alitoa mule mule mwa ile michango ambayo wengine wanachangisha. Bwana tuhurumie wapendwa. Kuko watu Mungu hawataki, hawajui, hawaoni, ingawa wako kwenye mavyeo, wako kwenye makanisa, wako kwenye mavyumba za maombi na mahali pengine. Lakini usikose kutambua neno la Mungu linasema aliye wa Mungu hatendi dhambi. Usiwe unazama sana kwenye dhambi na kuilea na kuipakatapakata kwamba dhambi yako kaule makako kata kuingiza motoni. Omba msamaha na uache, utubu na uache, na Bwana atakusamehe. Lakini ukizingatia itakuingiza jehanamu. Bwana hataona ulimaliza miaka 800 kanisani. Bwana hata hesabu ulimaliza miaka 900 kanisani wala katika huduma hiyo, haimpatii Mungu shida. Haimpatii Mungu shida. Utakuwa kilalo cha kuvusha wengine. Pigania na wewe roho yako, hubiria wengine, kisha urudi mwambie Bwana, niko sawa sawa na mapenzi yako au nimeshaondoka kando kando. Bwana nisaidie. Usikose na wewe kujiombea. Tusikose kujiombea wapendwa. Maana kuna jambo unaweza kufanya kumbe linamghadhibisha Mungu na Mungu anakuacha. Na Mungu anakuacha. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Bwana atutie nguvu ili kwamba tusiwe wabishi, tusiwe wa kujitetea kwa hali ya dhambi. Wanafunzi wakasema ati kwamba mwanamke huyu analeta haya manukato ya samani, tungeyauzisha tuwapatie tuwasaidie maskini. Bwana Yesu alisemaje? Kwa sababu alitambua mioyoni mwao sio huruma ya kweli, ni kupenda pesa kumo ndani ya hawa watu, wananafikia nafikia tu. Akawaambia, kwa nini kumsumbua mwanamke? Je, haujui kama hii kazi ambayo yuko ananifanyia kunimiminia marhamu haya manukato ni anatangaza maziko yangu? Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe uko namtangaza Kristo, kifo cha Kristo, wengine wako katika hali ya kuchukua pesa, wengine wanatangaza matoleo, wengine wanapigania mifuko yao ijae, wengine wanapigania ufalme wa Mungu utukuzwe, wengine wanapigania mambo ya hapa ulimwenguni. Ndivyo watu watakavyokosa mbingu kwa ajili ya kupenda cash. Mungu atusaidie sana. Tusipende fedha sana wapendwa. Fedha ni nzuri, zinasaidia kwa kazi ya Mungu, zinasaidia kwa maisha yetu. Ndiyo kweli unaweza kuzitumikisha, lakini usizipende hizo pesa sana. Bwana tusaidie sana na Bwana tutie nguvu. Huyu mwanamke kwa kujitolea na kwa kumletea Yesu yale manukato ya samani, akiyamimina kwenye mwili wa Bwana Yesu, na huku naye alikuwa ni mwenye dhambi, lakini akalia kwenye miguu ya Yesu, akalia, akampanguza Bwana Yesu na nywele zake, akamumiminia mafuta kwa mwili wa Yesu. Kumbe yuko anatangaza jambo fulani. Ukikumbuka neno la Mungu linasema wakati Yesu alifufuka, nani alikuwa wa kwanza kwenda kupasha habari kwamba amefufuka? Ni mwanamke. Nani aliyetangaza kifo cha Yesu? Ni mwanamke huyu tena. Kazi ya mwanamke, hata kama inadharauliwa duniani, lakini Bwana anaona namna mwanamke huyu ambaye ni kanisa, ambaye anateswa kwa ulimwengu, anajua namna mwanamke huyu aligharimu manukato ya samani kwa ajili ya kumimiminia Yesu ili kumutangazia maziko yake. Na Magdalena na Mariamu walikwenda na manukato tena kwa kaburi la Yesu, wakaenda kunyunywiza ile marhamu, ile manukato kwenye kaburi la Yesu. Na huyu ndiye mwanamke huyu ndiye Bwana Yesu, ndiye malaika aliyemtokea pale kwa kaburi la Yesu, akamwambia, unamtafuta aliye hai katika wafu? Huku wanaume wamejipiga miheleka huko walipoona nuru ya malaika pale akiviringisha lile jiwe.
Lakini wao wakatetemeka, lakini wale walinzi wanaume wakaanguka kama wafu, ndivyo Biblia inasema. Lakini huyu mwanamke, hawa wanamke wakatetemeka kwa hofu. Malaika akawaambia, msiogope, msiogope, hayuko hapa tena, hayuko hapa. Ameshakuwa wapi? Hayuko hapa. Msimtafutie aliye hai katika wafu. Bwana tusaidie sana, na Bwana atusaidie kweli kweli, tusijitetee kwa uongo. Angalia neno ambalo tutakwenda kulisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 12 mstari wake wa 4 mpaka 11. Ndipo tutakuja kuruka tuangalie 14. Neno la Mungu linasema katika Yohana Mtakatifu sura 12 mstari wake wa 4 hadi 11 inasema, basi Yuda Iskariote, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye msaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi. Naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Basi Yesu alisema, mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu. 8. Kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote. Basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko, nao wakaja si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamuone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu. 10. Nao wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumuua Lazaro naye, maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu. Bwana Yesu atubariki na Bwana atusaidie. Neno hili linasema ati huyu Yuda Iskariote ambaye alimsaliti Yesu, naye Biblia inamzungumzia kwamba alisema kwamba hayo manukato wayaache yakawasaidie maskini. Pale tulisoma kwa Mathayo 26 mstari wa 6 mpaka 12 ilisema wanafunzi wakasema. Hapa kwa Yohana Mtakatifu 12:4-11 inasema Yuda sasa ndo amesema, naye amesema kwamba haya manukato mungeyaacha tu yasaidie wa maskini. Sasa Yesu akasema muache, anatangaza maziko yangu. Sasa hili lingine neno linasema, hili neno linasema ya kwamba Yesu alipomwambia kwamba muache, anatangaza jambo fulani, anatangaza maziko yangu, anatangaza kifo changu, anatangaza kusulibiwa kwangu. Muacheni msimuudhi, muacheni msimsumbue mwanamke huyu, yuko kwenye misheni ambayo ya kuleta wokovu, ya kutangazia ulimwengu kufunguliwa kuwa huru. Naye alikuwa mwanamke ambaye alijitolea kwa kumumiminia Yesu marhamu, na huku kumbe yuko natimiza misio ya Yesu ya kwamba nataka enda kusulibiwa na kuangamizwa ili tupate wokovu, ili tupate neema, ili tuitwe wana wa Mungu, ili aondoe kizuizi kilichotuzuia sisi na Mungu, akiangushe chini tuwekwe huru. Bwana Yesu atukuzwe. Eti watu wengi wakasikia habari za Yesu kwamba anaenda mahali huko, ati wakasikia wakakusudia. Hili ndilo kusudi nzuri ambalo mtu wa Mungu anapaswa kufanya, ati waende kuangalia miujiza ya Yesu, namna amemfufua Lazaro.
Walienda kumwangalia Yesu, si Yesu tu, bali na kazi za Yesu, bali na ishara za Yesu alizozitenda. Hawakuishia tu kusikia tu Yesu kumuona, lakini wakaenda wakavutwa na kwenda kutazama kazi alizozifanya kwa kumfufua Lazaro. Usikie sasa wenye madini wakasema kwamba eti waliposikia kwamba watu wanakuja kushangilia na kushangaa miujiza na matendo makubwa ya Bwana Yesu, watu sasa wale wakuu wa makuhani eti wakaanza kufanya njama wamuangamize nani? Lazaro naye, kwa sababu ya jambo moja tu, sifa zao zimenyang'anywa. Kwa sababu eti watu wengi walipoona ishara za Yesu kumfufua Lazaro, watu walijitenga na zile imani za ajabu ajabu. Watu walijitenga wakamwamini Yesu wakamfuata. Uko wapi mwana wa Mungu? Kwa jioni ya leo uko wapi mtu wa Mungu? Je, uko katika hao ambao wanabisha, wanafanya ubishi wa uongo, au uko katika hao ambao wanawinda Mesia kwamba wampinge kwa ajili ya kazi ambayo ameifanya kutuokoa? Wala uko katika mahali katika kundi hili la watu ambao wameona ukuu wa Mungu ambao ametutendea, wanamrudishia Mungu utukufu, wanakuwa hambo mbele za Mungu, wananyenyekelea Mungu kwa kukumbuka ishara kubwa ambazo amewatendea. Ukijua kwamba hali hii ya kujitetea kwa uongo ilisababisha Adamu ambaye ni mzazi wetu wa kwanza, Adamu kupata nini? Kupewa adhabu, kutokukubali dhambi, kujitetea kwa uongo, kujitetea kwa uovu, kujitetea kwa makosa, kujitetea kwa makosa ambayo umeyafanya. Adamu, Mungu anamwadhibu. Alipomuuliza Adamu, uko wapi? Akasema, nimejificha hapa Bwana, nimejificha hapa. Bwana alipomuuliza umejificha kwa nini? Eti niko uchi. Bwana akamwambia, nani aliyekuambia kama uko uchi? Je, umekula tunda nililokuambia usikule? Nilikuagiza usile lile tunda. Je, umelila? Sasa kujitetea kwa uongo, kutokukubali maovu yetu na kuyakiri na kuyaacha, kutatuma unabakia mwa hiyo ulemavu tu. Sasa Adamu akasema kujitetea, akasema, Bwana, ni ulikula au haukukula? Ni unisamehe wala uache kujitetea. Bwana, si mimi. Bwana hakumuuliza hayo, akajitetea akasema, Bwana, mwanamke uliyenipatia ndiye ameniambia ndiye ameniletea nikule. Yaani yeye ni innocent, ubinafsi. Yeye ni mtu mzuri, anataka kumfundisha Mungu kwamba yeye ni mtu mzuri, mwenye dhambi ni huyu, kama vile watu wawili walivyoenda kuomba, ati Bwana akamwambia yule mtoza ushuru akamwambia eti Bwana, mimi naomba mara pili kwa wiki, naomba mara mbili kwa juma, natoa zaka yangu kwa maskini. Kuna watu wengine wanaamini kutoa kwa maskini na kwa wajane na wayatima, basi lango litafunguliwa. Unajidanganya, unawahonga tu bure. Natoa zaka kwa wamaskini, naomba mara pili kwa wiki, nafanya hili na lile, nafanya hiki na kile. Akajipendekeza, ubinafsi. Mungu hapendi ubinafsi. Mungu hapendi watu wa kujipendekeza. Mungu hataki wa kujitetea kwa uongo, maana yeye anajua ndani na nje huna kitu cha kumdanganya Mungu. Alipomaliza kujitapa na kujitetea, akasema huyu ni mwenye dhambi, hastahili, hafai. Lakini jambo moja ambalo Bwana anataka tuwe humble, tuwe wanyenyekevu kama huyu mtoza ushuru. Maana mfarisayo alijitapa sana, lakini mtoza ushuru aliinama akajipiga piga moyoni mwake akasema, Bwana, mimi ni mwenye dhambi, uniuwie radhi. Hii ndiyo unyenyekevu Bwana anataka tuifanye. Tuwe na huu unyenyekevu jamani, na Bwana atatubariki. Hili ndilo neno tulikuwa nalo. Basi Bwana tubariki, atupatie moyo wa unyenyekevu, atuondolee hali na tabia za kujitetea kwa uongo na kujipiga vifuani na Na kuonekana kwamba tunajiaminia sana. Tusijiaminie. Bwana tupatie kujinyenyekeza, na tukiwa wanyenyekevu tutajua kumheshimu Mungu na tutajua kutembea sambamba na mapenzi ya Mungu, na Bwana atatupatia mwisho mzuri. Bwana tubariki. Shalom, shalom.